Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa uweza wake kufika tena siku nyingine kama hii, maana si kwa akili zangu, ila ni kwa uweza wake. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nilifika mahali hapa ya wiki iliyopita. Mchungaji alifanya maombi. Hasa wakati anasema tuombe, kila kitu anachoniambia nitamke, mimi roho yangu haitaki kutamka kile kitu. Kila akisema ondoa roho ya mauti ya naniliu jeneza, mimi yani kila nikitamka nasikia mwili kuchoka. Nikasema hiki kitu ni kwa nini? Kila nikihangaika kutamka nashindwa. Basi namshukuru Mungu kwa uweza wake. Basi mchungaji akaniwekea mkono na kweli waliniweka katika jeneza. Namshukuru Mungu amenitoa huko na niko huru.
Shangilia Mungu kwa makofi, shangilia Mungu kwa makofi. Wengine hawaelewi jeneza. Mtu anaweza akakuweka ndani ya jeneza la kuzimu na ukawa hai unatembea, lakini uko kwenye jeneza. Ndio maana mnaonaga mtu anaamka akafa ghafla. Mnaona mtu anaamka kichwa tu, wampeleka hospitali hawajafikisha akafa. Au mtu alilala kitandani, alienda tu ni mzima, wamekula chakula vizuri sebuleni, wakaagana, bao wanaenda kulala, asubuhi wanakuta mtu akafa. Vitu kama ndio hivyo vipo. Umeelewa? Sijui unanielewa? Sasa mtu anafikiria kwamba unapoona mtu amekufa hajafa siku ile. Ile ni inaonyesha ushahidi kimwili, lakini rohoni alikuwa amekufa. Kuna kufa rohoni. Haleluya. Ndio maana Mungu anaweza akanionyesha kitu nikakwambia nimeona huko kwenye shimo. Haleluya. Sasa wewe utakuwa unajiuliza utakuwa kwenye shimo aje wakati uko duniani unatembea? Haleluya. Mfano ule mama wa jana, mliona wakati namhoja anasema nilikuwa naonyeshwa niko kwenye shimo na hilo shimo liko chini ya jiwe, si ndio? Je, hukumuona yuko hapa? Hata kwenye shimo hilo aliingia saa ngapi? Kwa hiyo hivyo vitu vipo rohoni, huwezi kuviona. Ni sawasawa unavyofunga milango, mchawi anaingia, ukijiuliza aliingia je, unajua? Si umefunga milango yote umeweka komeo, lakini anaingia na kukaba, na akiamua anaweza akaruka nawe kwenye ungo saa 11 anakurudisha. Sasa unaweza ukaelewa hiyo hali. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona anasema alikuwa kwenye jeneza, hutaelewa. Lakini sisi tunaelewa, tunajua siri za rohoni. Mungu achukuliwe aliyekutoa kwenye jeneza hilo.
Amina. Basi nilipotoka mahali hapa nikawa natembea, lakini nikitembea njiani kuna kitu kinajioji ndani yangu. Wewe umewekwa kwenye jeneza, utakufa, utakufa. Yaani nikitembea mpaka nikaanza kukosa amani, nikikaa hivi na mwanangu nasema mimi nitakufa, nitamwacha mwanangu. Lakini baadaye kuna kitu kingine kinaniambia hapana. Kuna neno linasema kwamba sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo ya Mungu. Nikasema wakati wa kufa bado, kwamba ningekuwa wa kufa Mungu asingedhihirisha lile jambo mahali hapa. Kwamba Mungu amedhihirisha kwamba na kwamba kilichofunuliwa hakina nguvu tena, bali Mungu amekifunua na kimewekwa uponyaji.
Amen. Wala hufi.
Nikawa natembea naomba, kila nikiomba, wakati mchungaji amesema tufunge ile siku tatu kavu, mimi nikasema Mungu, kwa kuwa nanyonyesha, nitaungana nao kufunga ile kwamba mimi nitakuwa nafunga masaa 24. Sasa wakati nafunga nikawa natoa ndoto watu waliokufa. Nikasema mbona mchungaji pale ameniombea amesema nimeshafunguliwa, kwa nini alitoa tena ndoto ambayo watu wamekufa? Nikasema hapana. Nikawa naendelea naomba, nakataa, naomba Mungu nafuta hizi ndoto za kifo juu yangu na sitakufa bali nitaishi. Basi ile hali ikawa yani ya kukosa amani kaendelea, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko salama na niko vizuri, roho ya hofu ndani yangu imeondoka. Na pia tena napenda kumshuhudia Mungu katika siku ya jana nilipokuja mahali hapa, mchungaji aliposema hii ni ibada ya kinabii, nikasema Mungu kanionekanie na mimi nataka leo mchungaji akafanya unabii juu ya maisha yangu. Basi wakati nimekaa pale mchungaji akasema tutoe sadaka. Lakini nikiangalia katika mfuko wangu hela nilikuwa nayo nimetoa sadaka. Sasa imebaki sadaka ya mwisho, sadaka ya kawaida. Nikasema hii hela nilikuwa nayo ni hela ndogo, alafu mimi na mtoto hata nyumbani sina hata 100. Sasa huyu mtoto akililia kitu nitampa nini? Hata wakati tunajihoji kuna kitu kasema toa hiyo sadaka, Mungu ataenda atakupa. Nikasema hata mimi sifanyi kazi, atanipa nani? Na sina mtu ambaye nitasema labda ataenda atanipa hela. Hata nikitoa mtoto akililia kitu hapa chini nitaaibika. Basi ni kweli kutoka moyo nilikuwa na shilingi 500 tu nimebaki katika mkoba wangu. Nikasema Mungu acha nikatoe, nataka nikujaribu katika, nataka nikuone. Basi nikatoa ile sadaka yangu, lakini nilipokaa pale nikasema mchungaji anaombea katika unabii. Nikasema mbona Mchungaji, mimi namaanisha unabii kwangu mimi hauonekani. Mbona mimi sionekani? Watu wote wanatajwa, kwa hiyo mimi bado wakati wangu. Lakini ndani ya moyo wangu nikawa nasema, na mimi unabii wangu unaenda kufanyika ndani ya moyo wangu. Basi naondoka hivyo mpaka mchungaji anafunga ibada.
Amen.
Nikawa nimekosa amani, namaanisha mimi Mungu anione. Nini anaondoka natembea, lakini bado ninasononeka moyoni, nasema kama sina hela, huyu mtoto akililia kitu nitampa nini? Ila yote nimemaliza pale kanisani. Lakini kuna kitu ndani yangu kweli kabisa kinaniambia katika moyo kwamba utapata hela. Nikasema haya tuone. Nimefika nyumbani nimelala na mama kwenye mkeka. Wakati nimelala kwenye mkeka, bado hivyo naendelea kutafakari, mimi hela mbona sina hela? Basi nikapigiwa simu, nikaambiwa uko wapi? Nikasema niko nyumbani. Kesho unaenda kanisani? Nikasema ndio. Basi ngoja nikuletee hiyo hela uende kanisani. Nikasema asante Yesu, kwa maana ye ni hela ndogo, lakini kwangu mimi naona muujiza, kwa maana nilikuwa sina hata 50 ndani.
Yes.
Kwa namshukuru Mungu.
Shangilia Mungu kwa makofi. Shangilia Mungu kwa makofi. Mnakumbuka kuna siku ya sikukuu nilisema nilikuwa sina hela, mtu akanipa 10,000. Unajua kama huna hela, mtu akupa hela, huna kabisa hela, mtu akupa hata 5,000 10,000, yani unaona amekuwa, yani amekutoa mbali. Haleluya. Yani unaona amekutoa mbali, yani unasema asante Mungu. Haleluya. Sasa wewe unaweza ukasema, mfano Kandi ule mliona anasema kwamba wakati namwambia kuna hela utapewa, akapewa 200,000, lakini akawa anaona tena 200,000 napewa nusu nusu ndogo. Umeelewa? Lakini chochote Mungu amekupa ni cha kwako, kimetoka mikononi mwa Mungu. Kiwe kidogo, kiwe kikubwa, ni Mungu amekupa. Umshukuru. Ukimshukuru Mungu kwa madogo, hata akija kufanya makubwa kwako pia utamshukuru.
Basi pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu na Mungu akinijalia kwa neema yake mwezi wa pili nitamtolea Mungu sadaka ya ujenzi kupitia matendo makuu ambayo amenitendea na kila siku ananifanyia.
Amen. Shangilia Mungu kwa makofi. Mungu akubariki na kufunulie. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo. Nafanya hivyo. Na asikupe hiyo hela akutoa tu, akupe na nyingine nyingi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu maana mwanangu ana siku ya 5, yani anyonyi kabisa. Yani alikuwa anyonyi. Ila kupitia maombi ya jana mtumishi aliniombea pia na alisema ataenda kunyonya. Niliporudi nyumbani nilifanya kazi zangu. Ilipofika wakati wa kulala nikaa kwenye maombi nikaomba sana. Yani nikaomba nikafika kutapika. Nikaanza kutapika. Yani nilitapika muda mrefu sana. Lakini palipokata nikaendelea kumshukuru Mungu maana nimepokea uponyaji. Wakati wa kuingia kulala mwanangu nikaona alipata ziwa akanyonya mpaka asubuhi.
Shangilia Mungu kwa makofi.
Ila alipofika asubuhi mida kama saa 3 hivi napata na ziwa amekataa mpaka sasa hivi kunyonya. Ila najua yuko Mungu ataendelea tu kunifanyia wepesi, ataendelea tu kunitendea. Kama aliweza kuniondolea operation wakati mjamzito, akanifanya nikajifungua kwa njia salama. Pia na hili pia atanishindia.
Wala usiogope, atanyonya tu.